Kana kazi, ugonjwa ni sunna, kufa ni faradhi.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Haya, watoka wapi? Najua hili kali.
Nimetoka nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu?
Eh.
Haya, mimi sijakuwepo na lakini baadaye kidogo nitakwenda hospital.
Dari?
Naam.
Hivyo Bankuza kakaangu, upuzi utauacha kweli wewe?
Yaani mimi kumhudumia mke wangu ni upuzi? Dada sikiliza. Mwenyezi Mungu amesema ya kuwa hakuna aliye bora katika waja wake kama yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye bora.
Hivyo unajua ile mkali alichokufanyia?
Anafanya nini?
Ile mimba aliyokuwa nayo unamjua mwanaume alompa?
Namjua.
Nani?
Bankuza.
Hivyo kwa nini unakuwa hivyo lakini? Yule mwanamke anachokufanyia unakielewa lakini wewe?
Dada samahani sana. Yaani kuombe samahani. Masuala ya kuhusu ndoa yangu mimi na mke wangu tafadhali usiyaingilie. Maana huko wewe unachokifanya ni kunikorofisha.
Mimi sikukorofishi. Mimi kukorofisha sikukorofishi. Mimi ninachotaka mdogo wangu ni kukunusuru. Kukunusuru na ile balaa linalokujia wewe.
Na hiyo sio nusuru, unachokifanya wewe ni kunifanyia mimi majanga, unaniangamiza dhidi ya ndoa yangu. Unataka nimwache mke wangu, hicho kitu siwezi kuthubutu.
Kwa hiyo una maana kwamba uko tayari kulea mtoto ambaye sio damu yako?
Niko tayari.
Na uko tayari kumrithisha mali zako zote mtoto wa haramu atakayezaliwa?
Naam, niko tayari kwa sababu kitanda hakizai haramu na kwa mujibu wa sheria sijavunja kosa. Sijafanya kosa lolote.
Sasa kwa taarifa yako, wewe ni kaka yangu, mimi ni dada yako. Nitalisimamia kidete swala hili mpaka nione mwisho wake unakuwaje kwa taarifa yako.
Una lolote? Yaani uhangaike kweli na vumbi na miguu imechafuka hivyo ili kuja kwenye nyumba yangu kuniibia ndoa yangu? Jamani. Ah, ni shida. NUSAIBA. NUSAIBA. Mke wangu, basi. Mke wangu hapana. Hapana. Nyamaza kulia. Sawa. Najua kila kitu. Najua lazima umekorofishwa tu. Tafadhali mke wangu.
Mume wangu, hii hali inaumiza.
Tuuite huu ni mtihani na tutaushinda mbele za Allah. Tufanye tu ibada na maombi.
Mimi nimekosea nini dada yako? Au yeye hapa anataka nini kutoka kwangu? Mimi mbona simuingilie na maisha yake?
Mke wangu, ishasemwa hasidi ni hasidi tu. Waungwana wote wamesema hasidi hana sababu, ili mradi tu ni hasidi. Ushanifahamu?
Mume wangu amekuja hapa. Anatukana sana, ananiambia mimi nimeenda nje ya ndoa ili nipate ujauzito.
Achana nayo maneno yao hao, mke wangu. Mimi ndiye niliyekuoa kwa matakwa yangu na kwa mapenzi yangu na kupenda wewe, nawe wanipenda mimi. Hao wengine hawana nafasi, hawa ni waja tu, hawezi kuzitoa lolote sisi. Na ukumbuke ya kuwa hajakutusi wewe tu, bali na mimi amenitusi. Hivi mtu mke anawezaje kupata ujauzito bila ya kushirikiana na matendo ya ndoa na mume wake? Sasa ni matusi hata kwangu pia.
Usione mtihani mwingine mume wangu.
Inshallah tukazane katika ibada, mke wangu, mtihani utaondoka tu huu. Sawa? Sawa. Ushamwandalia nini chakula?
Namalizia tu.
Saa 8:30 hii. Na saa 10 utakuwa kwa pale.
Na mume wangu, ongea na ndugu yako, mimi nimechoka.
Usijali mke wangu, usijali.
Nimechoka mwenzio.
Naelewa mke wangu, naelewa. Tabasamu kwanza, tuachane na haya, tabasamu inshallah. Tabasamu furahi na mimi. Asante, nakupenda mke wangu. Watahangaika tu.
Mambo yanaendeleaje mjomba?
Mjomba, kuna mambo sio mazuri sana. Mwanao yule madawa yamemkolea kupita kiasi. Hasikii la mtu yeyote pale alipo sasa hivi.
Kwangu mimi atasikia tu.
Yaani majibu aliyonijibu mimi, na inaelekea yule mwanamke wake anampa kiburi sana. Na kile kiburi cha yule mwanamke anakitoa kwa mume wake.
Ujeuri wake anawafanyia nyinyi. Wewe pamoja na wewe zezeta anamfanya zezeta, lakini sio kwangu mimi. Kwangu mimi? Yule hawezi.
Bankuza ananiambia mimi eti mimi, NUSAIBA ni mke wangu wa ndoa halali. Kwa hiyo hata kama akipata mimba nje ya ndoa, yule mtoto mimi atakuwa mwanangu. Kweli?
Sikuambia mimi.
Adija, sikukwambia mimi kwamba Bankuza hana uwezo kumpa ujauzito, sikukwambia?
Mjomba, nimeamini maneno yako ni ya kweli. Yule bwana yule.
Sasa unashindwa nini kufanya hilo jambo?
Mjomba, mimi sishindi kufanya jambo. Mimi ili jambo napambana nalo mpaka hatua ya mwisho. Mimi ninachofanya nataka kwanza niwagombanishe taratibu, niwafarakanishe kabisa. Na hata kile kifaranga chao hicho, kimimba chao hicho, hicho kitoto kikizaliwa, Mungu wangu kife tu.
Na kweli mjomba, haiwezekani. Haiwezekani jumba kama lile leo aje kulisishwa mtoto ambaye sio damu yake. Sisi tuko wapi? Tuko wapi sisi?
Yaani mjomba, kama nilivyokueleza, mimi nitahakikisha yule mtoto yule azai.
Yule mwanamke bwana anajifanya mcha Mungu kweli, kumbe ni mshenzi, muongo, mchawi yeye, malaya yeye.
Yaani ni mshenzi mshenzi kweli ujue. Ile dini anafanya kama vile ni wigo tu wa kuzibia zibia mabaya yake anayoyafanya. Sasa mjomba, ninakwambia wallahi tena nakwambia mimi hili jambo nalishikia kidedea, mimi nalishikia bango ili mpaka kieleweke, sitokubali kushindwa mimi, nakwambia mjomba wangu.
Mimi nitaonana na Bankuza.
Sawa mjomba. Sasa mimi acha nirudie nyuma kwanza, maana yake hangai hangai za mchana kutwa.
Mjomba, pako umekonda, pako umefifia kidogo.
Jamani, kazi hii kazi mjomba sio ndogo, hii kazi nzito ujue.
Pole sana.
Tena hapa nasema mjomba wangu nipe tu 100 200 angalau hata maji ya kiroba hapo nje nikanywe.
Mungu wangu, mimi natafuta hela kahawa hapa sijapata.
Basi mjomba wangu haina shida bwana.
Leo itabidi kawa nikamkope mzee nikupatile leo. Da.
Eti eh.
Pole mjomba wangu.
Haya mjomba tu usihangaike sana.
Ah.
Haya.
Haya mama, unijuze hali zako zikoje, unaendeleaje?
Alhamdulillah rabbil alamin, mwanangu, naendelea vizuri kabisa.
Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah subhanahu wa ta'ala. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kuugua ni mtihani mbele za mja wa Mwenyezi Mungu. Maana ugonjwa ni ibada na ugonjwa ni mtihani kwa mja. Na kuna wengine hapo tena kwenye kuugua ndipo wanakwenda kuipoteza ile kalma tukufu, kalma tauhid. Naam, ile ya la ilaha illa Allah. Utakuta mtu sasa badala ya kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mtu hulia tu mama mama nakufamia nakufamia. Naam.
Mwanangu, ni kweli mwanangu, hapo usemi uongo.
Utakuta wanadamu tunamsahau Allah katika hali zote mbili, na wakati mwingine pia tunamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zote mbili, lakini katika mtindo tofauti. Naam, maana kuna watu wao humkumbuka sana Mwenyezi Mungu pale anapokuwa na shida, dhiki na inda. Lakini shida ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Azza wa Jalla, anapokwenda kuitatua, basi mja huyo sasa anamwona Mungu tena, yeye hana nafasi katika maisha yake ya furaha.
Na hilo baba ni kwa sababu anakuwa hana imani thabiti ndani ya moyo wake.
Naam, naam. Na kuna wengine nao sasa wao wanamkumbuka Allah wakati wakiwa na furaha tu na maisha yenye faraja, lakini walakini wapatapo tu dhiki kidogo, basi wanamweka Mungu pembeni. Sasa utafuta kwa waganga wako wapi, wapiga ramli wako wapi, wapiga bao, ili mradi manuva manuva tu. Lakini Mwenyezi Mungu, watu hawa kwao siku moja watakutana na adhabu kali sana mbele za Kiyama. Mwenyezi Mungu ni mkali sana kwa watu kama hawa. Naam, naam. Ni shida, ni balaa kabisa. Na wanasahau mama kwamba unaposwali nyuma ya imamu, basi imani yako ile yakini yako inakomaa.
Ni kweli kabisa mwanangu, ukitaka imani yako ikomae ndani ya siku 40, hakikisha umesimamisha ibada yako yote ya swala 5 nyuma ya imamu.
Naam, swadakta mama, swadakta, maneno yako wallahi, maneno yako kuntu yako vizuri kabisa kabisa. Maana tuna shida sisi wanadamu, hatutaki kuipa kipaumbele swala, bali tunajitenganisha sana na swala, wakati tukisahau ya kuwa swala ndiko kwenye maombi yetu yanakopita kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwenye swala ndiko mahali kwa haraka sana mawasiliano yanapatikana baina ya mja na Mola wake.
Sawa.
Najisahau sana tu sana.
Hilo baba hawalitambui kabisa mwanangu.
Haya mama, kwa kuwa umesema unaendelea vizuri, ni kuache kidogo upumzike, nami kichwa changu hiki na wanga wanga leo, basi nami nikapumzike kidogo mama. Nikuache nao uendelee na takbira hapo.
Sawa sawa. Inshallah. Kila
Haya mama, sawa. Alhamdulillah. Hivyo hivyo tu mke wangu.
Lakini ni swali suna mume wangu.
Naam, nimeswali rakaa mbili za sunna.
Mbona mwili umepata moto hivyo?
Hata mimi sielewi, sijui ni malaria, sijui nini, basi mtihani tu.
Na mimi nahisi kwa hiyo hiyo malaria. Vipi? Kwa hiyo twende zetu hospitali, si ndio?
Itabidi iwe hivyo mke wangu. Ila nakuonea huruma.
Huruma nini tena?
Yes, kama hivi mimi naumwa, mama anaumwa, mwangalizi ni wewe.
Mume wangu, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo. Kwa yeyote amtegemeaye basi kila kitu kinaenda sawa. Mimi sina shaka na hilo kabisa.
Ongea vyema mke wangu. Ila umwangalie sana mama, maana binadamu maisha yake hayana garanti. Naam. Mbona umeguna?
Anaona kauli zenu zinafanana.
Mke wangu, kwani umesahau? Kauli za waja wote wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa sawa sawa. Kauli zao hufanana sana tu.
Insha Allah basi ngoja nikuandalie chakula alafu twende hospitali.
Inshallah fanya hivyo.
Ila mwanzo mimi na wasiwasi, hali inanitisha.
Hamna mke wangu, kuugua ni ibada pia.
Inshallah. Haya, chochote niambie.
Haya sawa. Subhanallah. Ya Latif. Ya Latif. Ya Latif.
Ma.
Abema.
Mbona kama hali ya mume wangu inabadilika? Yaani nimeenda huko mwili wake una moto.
Nini sasa, ni kichwa hicho kichwa ama?
Sijui, yani kwa jinsi ninavyomuona ukimtazama kama ana malaria. Kwa sababu huku kunapata moto sana afa na anatetemeka.
Sasa mwanangu inabidi aende hospitali akapime kwanza.
Inshallah mama tutampeleka. Oh, wifi. Asalamu alaykum.
Wenyewe mmekaa hapo mmerelax kwenye nyumba hii bila hata kuitolea faida yoyote.
Sasa ndo maneno gani hayo?
Hii nyumba haihitaji wazee kama huyu mama yako. Hii nyumba inahitaji watoto, na watoto wenyewe wawe wa halali, sio watoto wa haramu kama uliomjaza tumboni kwako.
Hivi una nini? Una nini na mimi? Nini hasa unachohitaji kutoka kwangu?
Nataka nini kwako eh? Ila ninakushangaa wewe, ninakushangaa tena sana tu. Miaka 3 umekaa humu ndani, hujashika hata mimba. Sisi hapa tumeanza kudai mtoto, leo unasema kwamba wewe una mimba. Na mbaya zaidi, huyu mama yako sio kwa nini akufia huko hospitalini.
Astaghfirullah, wifi yangu, mbona unakufuru? Amekosea nini huyu mama? Kwani una adabu? Kwani unapenda kunilazimisha mimi nifungue mdomo wangu wakati nafsi yangu inanizuia? Wifi, naomba mwache mama yangu. Hivi umeshawahi kujiuliza thamani ya wazee katika hii dunia ni nini?
Hebu niniachie ndazimu wako wewe. Hii dunia mzee ana faida gani hasa? Tena mzee wenyewe wa design kama mama yako huyu hapo.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah rabbil alamin.
Huna cha la ila la wala nini wewe bi mkubwa wewe. Unanielewa? Huyu amekuja kumuongezea mzigo kaka yangu mundani. Sasa we bibi, mlango ulioingilia unaujua. Ninaomba ndio mlango ambao utakaotokea humu ndani uondoke.
Mamangu haendi kokote. Kwanza hakai kwako. Pili, hujawahi kutoa hata shilingi 10 yako ukasema ale mama yako au hii umuguze. Unamtakia nini? Anakusumbua nini wewe? Au anakuhusu nini mamangu? Wifi, usinilazimishe kuongea.
We bibi, hizo tunguli zako ulizonazo mwenyewe mwilini mwako, hizo ulizompa mwanao, naomba humu ndani ziondoke. Siku nyingine nitakapokanyaga kwenye huu mji, isura yako nisione humu ndani. Ndio nishasema.
Alhamdulillah. Nusaiba mwanangu.
Nimechoka mama. Mimi nimechoka mama, kila siku
Ndiye mwanangu, hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu mama. Hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu mwanangu, itaisha.
Kweli basi kila siku mimi.
Usiseme hivyo mwanangu, ukilia utaniliza na mimi mama. Inabidi Mwenyezi Mungu mshukuru kwa kila kitu alichokuandalia mama. Yatakwisha haya.
Mgonjwa ndani yako,
Mume wangu dokta,
kulingana na hali ambayo alionayo, ana homa kali sana, kwa hiyo tutakiwa apewe kitanda.
unamaanisha alazwe?
Ya ndio.
Mungu wangu.
Nini?
Dokta, mume wangu analazwa.
Ya, hakuna jinsi, inabidi alazwe tu.
Kwani hamna jinsi nyingine ambayo labda mnaweza kumfanyia matibabu afu nikaondoka naye?
Kulingana na hali yake jinsi ilivyo, dadangu, kwamba nikuruhusu urudi nyumbani.
Nashukuru dokta, asante.
Asante kwanza.
Mwanao yuko wapi?
Hakuna kitu kikubwa duniani kama kufanya ibada. Unakuwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Hebu niondolee upuuzi wako mama Nusaiba. Mimi ninakuuliza mwanao yuko wapi, wewe unaniambia habari za ibada. Wewe unaijua ibada wewe?
Hadija, Nusaiba ameenda hospitali.
Tena bora akafia huko huko.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam mami.
Oh, wifi karibu.
Vipi mami, mbona umerudi peke yako?
Mama hali hata sio nzuri, amelazwa.
Jamani, tatizo nini mwanangu tena ndio?
Ala uyala, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mimi sielewi chochote mamangu. Yaani hapa niko tafrani nafsi yangu.
Yaani umeondoka bila kujua tatizo. Inabidi mwanangu ende hospitali urudi tena.
Sawa mama, tafanya hivyo inshallah.
Huyo anayeumwa ni nani?
Mume wangu wifi.
Ati Bankuza mdogo wangu mimi anaumwa. Anaumwa nini? Nyinyi wanawake mmemfanya nini humu ndani? Anaumwa nini mdogo wangu?
Sasa sisi tutajuaje? Ndio kwanza nimetoka hospitali kumpeleka mume wangu na niuliza mi eti anaumwa nini? Mwenyezi Mungu pekee ndo anayejua anachosumbuliwa nacho mja wake.
Ninataka mdogo wangu humu ndani arudi akiwa salama, vinginevyo humu ndani hapatakalika.
Mbona wifi huna hofu ya Mungu wewe? Kwa nini kila kitu unajaji kwa kupitia wanadamu? Kumbuka kuna Mwenyezi Mungu naye ana nafasi yake kwa kila nafsi.
Tena wewe usiniletee maneno yako ya kinafiki. Sitaki maneno ya kinafiki.
Dole mama, tafadhali.
Sitaki maneno ya kinafiki na wewe ukae kimya. Wewe tena wewe ukae kimya, mchawi mkubwa wewe.
Mama.
Nimesema namtaka mdogo wangu akiwa salama, vinginevyo.
Mamangu, kwani kila mitihani mimi?
Mwanangu.
Kwa nini mimi sipumziki? Hivi lini mimi nitakuwa na amani?
Mama, inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hakuna kitu kikubwa kinachoshindikana chini ya jua. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua mitihani aliyokupa na ndo atakayoitoa. Msebo, unataka kumkufuru Mwenyezi Mungu mama? Acha maneno yako hayo. Rudi kwa Mola wako mwanangu. Yataisha. Mimi na imani yataisha mwanangu.
Mjomba, kwa kweli haiwezekani.
Haiwezekani nini?
Mimi jana tu nimeongea na Bankuza.
Kwa hiyo
Leo hii mimi naambiwa Bankuza anaumwa sana.
nini? Bankuza anaumwa?
Tena sio kuumwa peke yake, Bankuza amelazwa.
Ah, haiwezekani. Mjomba anasema haiwezekani. Namtaka Bankuza aje hapa akiwa na afya zake zote. Lakini habari ya Bankuza anaumwa sijui na nini, huo ujinga mimi sitaki kusikia mjomba.
Mjomba, hata mimi hilo jambo silitaki kabisa, lakini tatizo yule mama yuko pale, yule mchawi
Unataka kuniambia mamake mwanake yuko pale nyumbani?
amejaa tele pale, tena ndo kahamia kabisa.
Ah, hapana. Hapana mjomba, yule mwanamke atakiwa afukuzwe pale nyumbani mara moja.
Mimi nitaka kufanya hicho kitendo, lakini Bankuza hataki yule mama atoke pale.
Sasa Bankuza anaumwa tena amelazwa hospitali. Yule mama anang'ang'ania pale nini? Hapana mjomba. Naomba mjomba, nenda ukamfukuze mara moja pale nyumbani.
Nilichokuwa nasubiri kauli yako.
Ruksa mjomba. Tena sasa hivi nenda. Mjinga sana yule.
Naenda, chochote utakachokisikia wala usishangae.
Fanya vyovyote.
Hadija kishaingia kwenye dunia.
Ha! Kaja pale ile macho yake utafikia atakuwa talosa hivi. Mungu nini yule aondoke. Ha! Jamani. Ah, hapana, hii msitaki kusikia. Sitaki kabisa kusikia mjomba, sitaki.
Mama, mimi naona kama nakufuru sasa. Mama, nimechoka. Hii mitihani itaisha lini? Maana kila siku inazidi. Kila siku inazidi mama. Mimi siwezi hivi.
Mwanangu, Usimkufuru Mola wako. Mimi na imani mitihani yako itaishi. Endelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataimaliza. Yeye ndo anayejua mama.
Nimevumilia miaka mitatu mama bila ujauzito. Leo hii mimi nimepata ujauzito, nikajua nyumba yangu itakuwa na amani, lakini ndio kwanza amani inapotea mama. Kwa nini hivi? Mama, mimi nachoka, kila kitu mimi peke yangu siwezi mama.
Mwenyezi Mungu ataitoa mitihani hiyo mwanangu. Usilie mama. Endelea tu kusali na kumwomba Mola wako. Ndo anayejua, maana yeye ndo aliyokuumba mama.
Wewe unalia nini? Kuna msiba mundani? Au ndo mnaleta uchuro? Mnaleta uchuro mundani? Sasa naomba mnisikilize. Nimekuja hapa kwa jambo hili moja. Wewe, nataka humu ndani uondoke. Muda wa ziada nishakupa sana lakini umeshindwa kuutumia. Nataka humu ndani uondoke.
Asa ende wapi?
Unaniuliza mimi? Kwani kabla hajafika hapa alikuwa anaishi wapi?
Wifi, sasa hivi mamangu hana pa kwenda, hana pa kuishi.
Mimi hayo yanihusu, atajua mwenyewe.
Asa ataenda wapi? Wakati aliyataka yote haya ni Bankuza. Yeye ndo aloniambia mke wangu kamchukue mamako mlete hapa. Afu leo unamwambia mama aondoke, anaenda wapi?
Bankuza anaumwa na mimi ndio dada wa Bankuza. Ninayo amri ya kumtaka huyu aondoke humu ndani. Mama, kachukue matakataka yako, makorokocho yako, maocho ya matunguli kwenu.
Mwanangu, wacha niondoke.
Tena fanya haraka.
Mama utaenda wapi? Mtu mwenyewe unaumwa.
Allahu Subhanahu wa Ta'ala alioniumba anajua ataniweka wapi. Mimi naenda mwanangu. Usijali mama.
Mama, mimi uniache humu ndani, bora tuondoke wote.
Hilo ndo wazo zuri. Alafu wakati mwingine mseba unanifurahishaga wewe, akili yako inajiongeza mara nyingi. Haya, muongozane mwende.
Mama, twende wote please.
Mwanangu.
Niache humu ndani.
Nusaiba, naomba unisikilize mama. Kutokana na hali yako jinsi ilivyo mwanangu, usilie, nyamaza. Wewe na hali hii unataka uende wapi mama? Niache mimi nikafunge vyangu naondoka. Wewe endelea kukaa hapa hapa, huu ni mji wako. Pigania haki yako mwanangu. Wacha mimi mama yako niondoke, usijali mwanangu. Nusaiba, tafadhali naomba usilie mama. Usilie.
Upesi mama, upesi, asilia nini?
Naondoka.
Nenda.
Wifi, mbona una huruma wewe? Mume wangu yuko hospitali amelazwa anaumwa. Hali yangu miko, yani hali yangu hii. Leo mama anaumwa na unamfukuza, mbona una huruma Hadija?
Na bado.
Mungu nisamehe mimi. Nimekuwa mtu wa kulia, nimekuwa mtu wa kufuru. Ya Rabbi, nimekosea wapi?
Basi aje. Bila shaka wana ndugu yake na Bankuza.
Ndio.
Na mawasiliano naye yapi?
Sijakuelewa unamaanisha nini dokta?
Anamaanisha kuwa labda ni ndugu yako kivipi yani, mfano yeye.
Ah, ni mdogo wangu aliyenifuata mimi kuzaliwa.
Pole sana. Mipango ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Ah?
Bankuza hayupo tena duniani.
Dokta. Kwa nini? Mdogo wangu. Hapana dokta. Mdogo wangu amekuja hapa jana
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini Mungu amempenda zaidi.
Yeye anakuja nyumbani.
Mbona lia?
Mama, Bankuza basi amefariki mjomba.
Mungu. Hapana, hapana, hapana. Sitaki kuzia mimi ndio habari. Hapana. Bankuza amefariki nini kilichomuua? Amekufa kufaje? Ah, hapana, hapana. Hizo taarifa sitaki kuzisikia.
Mimi nimeenda hospitalini yangu nikamwangalia amelazwa. Nafika pale daktari ananiambia Bankuza amefariki mjomba, ameniulia mdogo wangu mie.
Aha. Kwa hiyo ina maana yule mwanamke akanulia mwanangu, si ndio?
Mjomba mie.
Ah, hapana. Mwanamke mshenzi kanulia mwanangu.
Mama.
Na huko bado ushaenda umempa taarifa. Nenda kampe taarifa yule mwanamke mshenzi kabisa. Mwambie mimi nikija huko ama zake ama zangu. Eti kanulia mwanangu. Hapana, siwezi kukubali.
Mjomba.
Nenda bwana. Tajua jinsi ya kufanya mambo ya mazishi. Ah! Sasa sikia wakuu mshikagundua yale anataka mwanangu hapa. Leo anaishia kwenye mauti, kupenda huko. Kupenda kwa kupenda kapenda, anaishia kwenye mauti.
Yaani huyu mwanamke ni mshenzi, ni mshenzi, ni mshenzi. Unachojifanya unaswali ni kitu gani hapa? Unachoswali kitu gani? Sasa naomba uache kwa kuswali kwako ili nikupe taarifa ambazo mimi nimekuja nazo. Wewe jifanye unaswali. Sasa kwa taarifa yako mumeo amefariki. Endelea kuswali. Sijapata kuona mwanamke mwenye roho ngumu, roho ya ajabu kama hapa duniani. Yaani mimi nimekuja kukuambia mumeo amefariki, lakini unajifanya unaswali, unajifanya unaswali. Sasa kwa taarifa yako, ili mimi na wewe tuelewane, namtaka mdogo wangu akiwa hai.
Sasa hivi
Sema kilichokuleta, shida yako nini?
mama, nimekuja kuangalia kile chumba changu, nirudi, mwanangu atakuja kulipia kodi.
Mama sikiliza. Hii nyumba hujashia chochote. Hujashia tofali wala hujashia mlango. Kwa hiyo naomba urudi ulikotoka. Huna chumba humu ndani. Kwanza ufanani kabisa na nyumba. Hebu jiangalie kwanza kuanzia juu mpaka chini. Unafanana na hii nyumba?
Lakini mwanangu, naomba unisikilize. Wewe ni mwanamke mwenzangu, umezaliwa na mama kama mimi. Huwezi kujua leo nikuta huko mama, nimetangatanga mimi. Nisaidie, mwanangu atakuja kulipa kodi mama.
Sihitaji ngonjera zako. Nimekwambia hapa huna chumba, chumba nishapangisha. Katafuta ndugu zako uje kubeba vitu vyako. Mbona unielewi? We mama vipi umechanganikiwa?
Unachomdai marehemu?
Hapana.
Aha. Sasa kama hakuna unachomdai marehemu, unatakiwa utoke ndani ya nyumba hii sasa hivi haraka sana iwezekanavyo.
Sasa mimi niende wapi mjomba?
Sisi swala kwamba utakwenda wapi sio alituhusu.
Kwa ujauzito huu niliokuwa nao na kwa umri huu ambao huu ujauzito umefikia, mimi naenda kwa nani sasa hivi?
Kabla hujaolewa na Bankuza ulitokea wapi? Ulikuwa unaishi msituni? Kama ulikuwa unaishi msituni, ulikuwa unaishi chini ya mti, ulikuwa unaishi juu ya mlima.
Sokoni, polini.
Huko huko nenda nayo nyumba yako kaishi. Lakini hapa
Kweli wifi, hayo maneno yanatoka kwenye kinywa chako? Kwa hali iliyokuwa nao kweli unashindwa kunionea huruma wakati wewe ni mwanamke mwenzangu?
tena ishia hapo hapo. Mimi nikuonea huruma wewe uliyenulia mdogo wangu. Huruma hii inaanzia wapi kwanza?
Hadija, mbona umekuwa mpole Hadija? Vipi?
Anapandisha mashetani ya kwangu huyu, ya nyumbani kwetu. Naomba uinuke hapo ulipo, ukakusanya takataka zako uondoke. Nakwambia ondoka, kwenda.
Kuna nini?
Mama, naambiwa eti niondoke humu ndani, hakuna kinachostahili, yaani hakuna kinachonifanya nikae humu ndani.
La ilaha illa Allah Muhammad rasul.
Ndio hivyo mama, yaani hatuna hata pa kuegemea sasa.
Mwanangu, Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua haki.
Sasa mama, kama kuna haki, mbona mimi nadhulumiwa mwanao? Kwa nini wananidhulumu wakati hii nyumba ni haki yangu?
Siku ya mdhulumiwa dhidi ya dhalimu ni ngumu sana mwanangu, kuliko siku ya dhalimu dhidi ya mdhulumiwa. Mwanangu, kuwa na imani.
Lakini mama, haya ndo maisha gani? Kama maisha yenyewe ndo haya mama, tutaishi vipi?
Mungu ndo anajua tutaishije mwanangu. Tuondoke.
Tuende wapi?
Sasa unataka kufanya nini hapa? Hebu mwanangu tuondoke, simamia ibada tu mwanangu, ndio kila kitu, ndio mwokozi wako. Hebu twende mwanangu.
Sawa mama, tunaondoka hapa, tunaanzia wapi? Mimi hapa sina hata shilingi 10. Nataka kuchukua vitu vyangu ndani, wifi amenikatalia. Basi nichukue nguo au pochi yangu pia hataki. Nimefukuzwa kama sijui kitu gani. Mama, mimi kweli niondoke niache nyumba yangu?
Sasa unataka kufanya mpaka uje utiwe mibao hapa? Tuondoke mwanangu, nimeshakwambia hamna kitu kikubwa kama ibada, ndio mkombozi wako peke yake. Tuondoke mwanangu, twende.
Karibu.
Odi mjomba.
Isheni hapo. Wachawi wakubwa, washenzi wakubwa. Isheni hapo hapo. Tokeni.
Mjomba, naomba utusikize.
Tena wewe koma, koma, koma. Mjomba wako nani? Nimezaliwa tumbo moja na mamako mimi. Wewe mbwa umemwambia huyu kwamba umezaliwa tumbo moja na mimi wewe?
Mbona unakuwa hivyo lakini? Nikikuangalia umri wako, nini hasa hekima ya umri wako?
Nasema hivi, tokeni kabla sijafanya kitu kibaya.
Mjomba, kwa mara ya mwisho nakuomba, angalia na hali nilokuwa nayo mimi, nitaenda wapi na mama usiku huu? Mjomba, nakuomba, wewe ndio mtatuzi wa matatizo yetu.
La ilaha illa Allah, Nusaiba mwanangu. Binadamu mwenzio hawezi kutatua matatizo yako mama. Hebu inuka twende bwana.
Nasema tokeni, mnanielewa?
Mwanangu, hebu inuka, huyu chizi mwanangu anaweza taka. Mtume! Subhanallah.
Tokeni. Subhanallah. Sasa kama huyo Mungu wenu yupo, awape basi nyumba kukaa mbwa wakubwa nyie. Na hicho kimimba chako peleka huko huko. Washenzi nini? Anakuja hapa mimacho utafikiri si anamsubiri malaika aliotoa roho bwana. Jinga sana huyu. Ala.
Mama, nini hatima yetu? Nini hatima ya maisha tunayoishi mamangu? Mi nitajifunguaje? Naishi maisha gani kweli? Mi nastahili kuishi maisha haya mama?
Mwanangu, lakini usilie mama, usilie Nusaiba.
Ya Rabbi.
Mimi nimeisha kuambia mwanangu, toba ya Rabi. Unanisikia mama? Simama katika ibada, ndio nguzo, ndio ngao yako peke yake.
Mama,
Simama mwanangu katika ibada. Pole mwanangu.
wewe mwenyewe unaumwa, mimi hali yangu hii hapa mama, tunapata nini toka
Mwanangu,
naumia, yaani naumia, nimechoka.
La ilaha.
Mamangu unaumwa, hali yangu naiona, si ndio?
Naiona mwanangu.
Mama wewe unaumwa hivi, ushajiuliza sisi msaada wa matibabu yako tutatoa wapi? Mama, nini hatima yangu mimi?
Nusaiba, uwe na imani mwanangu. Unataka kuniudhi?
Mama, sawa, najua kuna nayofanya ndo malipo yake. Astaghfirullah ya Rabbi, nimekosa nini mimi? Mbona unaonipa ni mazito ya Rabbi, mimi siyawezi peke yangu ya Allah.
Mwanangu, lani shetani, audhu billahi minash shaitani.
Mamangu anaumwa pakwenda hatuna ya Rabbi, kweli mimi nastahili haya maisha
Mwanangu,
mama,
mwanangu, mlani shetani mwanangu.
nakufuru.
Acha kumtesa mwanangu, mimi naumwa sasa hapa, utaniumiza mama. Nisikilize, hebu inuka mami.
Niache mama, nitaamka mwenyewe.
Sina nguvu mwanangu, nitakusaidia begi. Au inuka mwanangu twende.
Miguu inauma mama, nasikia njaa, tumboni kuna kwangua.
Nazidi kuchanganya tumboni, mgongoni, yani maumivu yote nasikia kwa wakati mmoja mwanangu.
Hapo unaumwa. Hali yangu kama hii unayoiona mama, itakuwaje?
Mwanangu, nakusisitizia tena na tena, wacha kulia mwanangu bila sababu yote ya msingi. Machozi yako ya kutoke kwa kumwomba Mungu wako mama, sawa?
Kwa hali uliokuwa nayo, mimi naona bora turudi kule kule tukaombe tu wifi, labda atatuelewa.
Aya mwanangu, basi tuondoke.
Nitaweza kutembea,
Ngoja sasa tafanyaje mwanangu?
ila mimi miguu inauma mwenzio pia.
Pole mama.
Nimechoka,
Subhanallah. Subhanallah.
nimechoka na maisha mamangu mimi.
Lakini wewe mbona una imani ndogo eh? Sinakwambia usilie, lakini machozi yako ya kutoke mwanangu kwa kumuomba Mungu. Sasa tunaenda wapi?
Tuingie ndani kwangu.
Siwezi kwenda pale tena.
Aha, mi hapa haki yangu yani ipotee hivi hivi. Mi hata mama mimi nitaishi hivi mpaka lini?
Mwanangu,
Nini? Tumbo. Mama, linauma sana. Hem, twende pale kwanza. Twende pale tukajistiri kwanza. Mama, jikaze bana, twende pale, mimi naingia ndani kwanza. Mama, mama, bana, mama nini sasa? Mama. Mama bana nini lakini mbona mnataka kunifanyia hivi mwenzenu? Ah. Mama, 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 mama bana. Ni mama. Mama. Sasa linauma sana. Linauma sana. Mama. Mama. Mama, umesema utaniacha mwenyewe mama kwenye haya matatizo. Sasa mimi naanzia wapi jamani? Mimi naenda wapi mama? Mbona unanieleleza mwenzio mama?
Kisa cha kuja kunipigia kelele hapa ni nini?
Wewe mama kafu.
Sasa cha ajabu ni amekufa mdogo wangu mimi Bankuza, kijana mdogo mbichi. Sembusa mama yako aliyekula viroba karibia 2000 vya chumvi. Acha afe, muda wake umefika.
Wewe nakuomba unifungulie geti ni muhifadhi mama.
Wewe aliyekwambia kumonchwa ni nani? Huo mzoga wako tafuta sehemu ya kwenda kuuweka. Sawa? Kwanza unanitia hasira mpaka ndani kila sina hamu. Wewe naomba achia hii. Achia hii nguo.
Naomba nikatawaze azana hiyo inawazidi, naomba nikatawaze niswali.
Wewe ulikuwa unaishi ndani. Ukipita mtaani unajua kwamba kuna vile vyoo vya serikali.
Pale wana maji mapipa kwa mapipa, wala hulipii. Nenda pale ukatawadhe, sio humu ndani.
Hivi sasa mimi naenda wapi?
Nimekwambia achia nguo.
Nisaidie. Mimi nitaenda wapi?
Mara ya kwanza achia hii nguo. Ya
La ilaha illallah. Mama sasa nini hivi ndo liniahidi hivi? Mama Yesu ulisema tutakuwa tunaenda wote kila sehemu. Mama Samia hapa mimi naishije? Mimi naishije mama? Basi hebu amka bwana. Mimi sasa mtu mama, ujue mimi mjukuu wako mimi namwambia nini sasa? Mama Yesu ulisema mimi hapa nikijifungua salama tutatafuta nyumba, tutaishi na mjukuu wako, tutaanza maisha upya mama. Mama Ya Allah.
Nasikia mjomba. Wale washenzi walikuja jana usiku hapa, nimewatimua kama mbwa.
kwanza nikae hapa chini kwanza.
Eh.
Umefanyaje?
Nimewatimua kama mbwa. Wewe unanijua mimi jinsi nilivyo. Mm.
Hii uliona nimekuja huku.
Eh.
Pale nyumbani getini wako pale nje, yule mama amefariki.
Eh. Ha?
Wallahi nakwambia.
Kwa hiyo mama alifikiri kwamba yeye pamoja na uchawi wake wote ataishi milele, si ndio?
Lakini sasa mjomba, unanisaidiaje na lile zigo liko pale getini?
Ah, mjomba kuzikwa atazikwa tu. Umeelewa? Wala usiogope kuzikwa atazikwa. Hiyo sio swala kuogopa.
Sasa utasaidia kusimamia mazishi?
Hata kama mjomba mimi sipo, hata kama sipo, kuzikwa atazikwa tu. Kwani mtu akishakufa atazikwa wapi?
Alafu yule mwanamke mimi sijui kwa nani aning'ang'ania.
Eh.
Yaani ukisikia mlango getini ngongongo ujue ni yeye. Kwani akiwa ananifuata mimi nishamfukuza? Au unataka mimi nifanye operation yule mtoto wake wa tumboni kabla hajakomaa?
Mjomba, fanya unavyoweza, mimi nakuamini. Mandhari ile nyumba tayari iko mikononi mwako. Ah, mimi hilo sina wasiwasi nalo mjomba.
Niachie. Nitajua cha kumfanya yule mtoto.
Na najua jinsi ulivyo na roho mbaya kama
Yaani fukuto nalo fukuta mtoto wa kike utasema nguru imeoza kule feri.
Sasa hivi mimi nitaoga wapi au nabadilisha wapi nguo wakati sina pa kukaa?
Kazi kweli kweli. Sasa kuna kamalaika kale karuma kama niingia, nitakuruhusu ingie humu ndani kuishi, lakini kwa masharti.
Nakusikiliza.
Sharti letu la kwanza, utaishi humu ndani kama mfanyakazi na hakuna mshahara.
Sawa.
Sharti letu la pili, kula yako wewe ni lakai 2.
Alhamdulillah.
La tatu, nisione mtu yoyote anayekujua wewe anakuja hapa ndani kukutafuta. Marufuku.
Sawa.
Usiniitikizie tu kwa sababu mimi naongea ili upate muda wa kuingia humu ndani.
Uyafanyie kazi nakwambia. Sharti la nne, marufuku kutoka nje. Wewe ni mwali wa ndani.
Hata wifi mimi hata kliniki nisiende.
Nishakwambia marufuku kutoka ndani, au nataka nigairi eh?
Sawa, kwenda kliniki.
Sharti la tano, wewe kuamka ni saa 10 alfajiri. Fanye kazi zote, nikiamka mwenyewe nikute kila kitu kiko sawa.
Haina shida.
La sita na la mwisho, ninapoondoka ninafunga milango yote.
Hata wifi mimi si mjamzito, lakini mfano uchungu ukiniuma.
Ukisikia uchungu utazaa uko ndani, na ni vizuri uzae peke yako ukiwa uko ndani.
Wifi, mbona wewe hapo katili sana?
Unaanza kunitibua eh?
Basi haya maisha basi, nisamehe.
Umeshaanza kunitibua? Haya, kusanya matakataka yako, twende ndani huko. Ukaoge kwanza, ukifika haya yafikie hapo nje tu. Wewe mwenyewe ungie bafuni moja kwa moja ukaoge ile bafu la kule nyuma kule. Na katika kulala sasa, uchague sehemu hizi mbili za kulala huku ndani. Aidha chumba kile ambacho mzoga wako uliokuwepo hapo siku ile ulikuwa unalala, au ukalale jikoni. Kwa sababu chumba ambacho ulikuwa unalala na Bankuza ndicho ninacholala mimi sasa hivi. Upo? Upo?
Sawa, sawa.
Haya, kusanya takataka zako twende.
Wifi, naomba msaidie begi.
Hivyo mjinga sana Hadija wewe. Eh? Hivi wewe unawezaje kwenda kuishi na mtu ambaye amemfanya kakako kwa zezeta, ndugu kwa zezeta? Kwa hiyo nawe ufanywe hivi, si ndio? Sio unavyotaka wewe?
Mjomba, sio hivyo. Ungeniuliza kwanza kwa nini nimeamua kuishi na yule mwanamke pale ndani.
Hebu lete mpango wako.
Mpango wangu mimi yako ni huu. Yule mwanamke ni mjamzito. Haijalishi ile mimba kaitoa nje ya ndoa au vipi. Lakini kisheria za dini mtoto atakayezaliwa ni wa Bankuza. Na mimi na wewe hatutaki ile mali ikarithiwa na nani? Na mtoto wa Bankuza. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira. Hilo ndio jambo langu la kwanza.
La pili.
La pili, Nusaiba alipokuja kuolewa kwa Bankuza, alimkuta Bankuza ameshajisheheneza kila kitu. Kila idara mdogo wangu alikuwa ameshajisheheneza. Isingekuwa rahisi kwa Nusaiba kufanya nini? Kurithi zile mali. Lakini akiwa na mtoto, yule mtoto atatuwekea kiingu, itabidi arithi zile mali.
Ah, hilo unasema ni ukweli. Ni ukweli kabisa.
Sasa mpango wangu ni huu.
Mhm.
Nataka yule mwanamke azalie pale nyumbani. Hicho kiumbe kitakachozaliwa sisi tunakishika. Kikienda kule, huyu mwanamke tunamfukuzilia mbali, tunaendelea na ustaarabu wetu.
Sawa, kumbe mpango wako ni mzuri. Mimi nifikiri sasa hivi umeshageuka umekuwa mama huruma tena.
Ah, mjomba, mimi kumhurumia yule?
Eh. Eh. Eh.
Ah, wapi, haitakuja kutokea. Haitokei mjomba. Hiyo ndo mpango wangu kwamba kile kikija sisi tunaendelea na maisha. Sasa mjomba, mimi naomba nirudi huko nilipotoka kwanza.
Eh.
Hapa ujumbe nishaufikisha, nirudi sasa nikapumzike.
Kichwa wewe.
Dadako alizaa?
Ah, sawa.
Hapo kuna kitu nilisahau kuambia.
Eh.
Pale ndani yule mimi nimempiga biti. Mle ndani hatoki. Hivi nilivyokuambia saa hizi, mimi mlango nimefunga. Hatoki mle ndani. Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili la yule bibi, nisione ndugu wanakuja pale nyumbani.
Ndio.
Sharti la tatu, yule bibi hana simu pale alipo. Sharti la nne, yule pale amekaa kama mfanyakazi na mshahara hakuna.
Anaweza kama mwenye ujauzito wake akawa anakuja kukagua kagua akakudanganya kakaangu huyu.
Sasa je?
Eh.
Sasa niulize anakula raka ngapi?
Eh.
Raka mbili.
Kwa siku nyingi.
Ala. Ah.
Punguza bakisha moja.
Moja.
Punguza bakisha laka moja bwana. Hizo nyingi.
Nyingi. Jomba, acha mimi niende bwana.
Haya mjomba, asante. Na mjomba wewe kichwa.
Ya kuchezea.
Lakini wifi, tulipatana kwamba nitakuwa nakula rakaa mbili kwa siku.
Ahadi nayo inavunjika. Na ijana lakini ahadi inavunjika. Nimebakiza vibiskuti nafikiri vinaweza vikakusaidia usiku wa leo. No.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa unashukuru nini?
Wifi, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Namshukuru kwa kuwa sikutegemea kwamba nitaipata hii riziki kwa muda huu.
Mpuzi anavibweka huyu. Haya, shika na hizi. Naona sasa utapaa kwa kushukuru.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika we Mwenyezi Mungu ni mwema kwa kila kutegemeaye. Asante wifi.
Yaani unajua mwanamke mshenzi sana wewe. Wewe unajua bei ya umeme? Nakuuliza, unajua bei ya umeme wewe? Kwa nini lakini unanitafuta mimi? Eh? Nusaiba. Nusaiba, mambo unayoyafanya yatakugharimu. Tena yatakugharimu vibaya sana ujue. Usinichokoze. Usinitafute. Wewe niangalie mimacho imekutoka hapo, tafikiri sijui madudu gani. Hivi wewe ni binadamu kweli au jini au shetani au kidudu gani? Wewe usiku mzima mwanamke gani umesimama hapo uliposimama, haujui giza, haujui mwanga, binadamu gani wewe? Alafu unaniambia nina mimba. Mwanamke gani mwenye mimba anasimama masaa yote hayo kama hivyo? Eh? Ninahisi nimejipalia makaa ya moto. Humu ndani ninaishi na kiumbe ambaye si wa kawaida. Wewe sio kiumbe wa kawaida. Na sikuelewi. Unasimama hapo hata wala askari wa Queen Elizabeth tunaonaga kwenye television wananafua wanatikisika. Umesimama. Wewe ujue unanichefua sana. Ujue wewe unanichefua sana mimi. Sasa endelea. Endelea. Huo msaada wangu nilokufanyia utaona mwisho wake.
Asalamu alaikum wifi.
Hebu niondolee porojo zako ni Saiba. Ah.
Yaani kukusalimia pia ni kosa.
Unajua mwanamke unakera sana wewe.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kelele huko. Kero ulizonifanyia jana usiku wewe. Sasa la kazi imepungua. Laka yako ni hii moja. Usiku, umchana utakupita hivi hivi ili ushike adabu yako.
Sure.
Wae.
Wifi, naomba uketi kitako tuongee.
Nini? Wewe utaniambia nini mimi? Unataka kunihubiria nini dini? Wewe una dini ya kunihubiria mimi wewe?
Wifi, mimi nilokota pesa
Umeokota pesa shilingi ngapi?
shilingi 50,000.
Na ziko wapi?
Ni hizi tu ulizookota au kuna zingine umezificha hutaki kunipa ukaamua kunipa hizi?
Mimi huwa situmii kitu ambacho si halali kwangu.
Kwa hiyo hizi sio halali.
Jamaanisha hivi. Hiyo ni haki yako, kwa hiyo ni halali kwako. Siwezi kuitumia. Niko radhi nikae hivi hivi na njaa mpaka hapo nitakapojaliwa kupata za kwangu.
Haya, chukua hii utanunua chakula.
Naomba ukanunulie tu hicho chakula.
Wewe msema. Hivyo ni mwenda azimu au ni nini? Yaani nakupa hela afu tena unanituma mimi.
Sasa hivi mimi nitatokaje nje kwenda kununua chakula? Sababu ukiondoka unafunga milango yote, nabaki peke yangu humu ndani. Natokaje sasa mimi kwenda kutafuta chakula?
Sasa leo nitakuachia mlango wazi. Sasa sio ndio kazurule we dunia yote ikuone. Shoga nikikugundua. Unajua mazoezi ya wajeda wewe.
Mjomba, mbona nakuona leo mnyonge kulikoni?
Kweli mjomba, leo kichwa changu hakiko sawa. Hivi kweli hiki kitu tunachokifanya kina haki kweli?
Kitu gani tunachokifanya ambacho sio haki?
Hii dhuluma tunayomfanyia Nusaiba. Hivi tukiangalia kwa mtizamo wa kimungu kabisa, tukiacha mtizamo wa kibinadamu, tuna haki kweli ya kufanya tunayoyafanya kwa yule binti?
Kusema kweli, mjomba Hadija, tukisema kweli kwa kumwogopa Mungu, tunachokifanya yani tumefanya makosa yaliyo ya wazi kabisa. Huu ni ufirauni, tena ufirauni uliokithiri mjomba.
Mimi nilikuwa naomba tubadilike. Mjomba, tunachokifanya sio haki, tubadilike. Alafu sasa tukiangalia mjomba, aliyetafuta zile mali na kuijenga ile nyumba ameshakufa. Ina maana mimi na wewe tutakufa, zile mali tutaziacha.
Kweli kabisa mjomba. Kwani kuna haja gani ya kudhulumu mali ambayo mtu sio yako uliyochuma wewe na ambayo haitokufaidia kukuepusha na adhabu ya kifo?
Ndicho hata mimi nilichokuwa naonelea kwamba tumrudishie Nusaiba kila kilicho haki yake, kwa sababu mjomba, yule binti toka tumeanza kumfanyia hivi vitimbu vyote na hila zote na mbwembwe zetu zote, hakuacha kuomba kwa Mungu wake hata sekunde. Usiku wa manane mjomba, unaweza kuamka unamkuta yule binti anaswali. Mzimie taa, mimi nilikuwa namzimia taa yule binti ambaye anamaliza umeme. Gizani narudi tena namwangalia yule binti bado amesimama anapiga dua.
Kwa kweli mjomba, iko haja ya kuweza kutubu mbele ya Mungu kwa madhambi tuliyomtendea yule mwanamke. Na mimi namshukuru Mungu kwa kufunulia wewe hili. Twende tukatubu mbele ya Mungu. Na kuna umuhimu mimi na wewe twende atusamehe kwa tuliyomtendea, tumrudishie mali zake. Uko tayari?
Mjomba, mimi niko tayari hata sasa hivi twende kwa yule binti, nafsi inanisonda.
Ni kweli, maana mchuzi wa mbwa hunywa ungali wa moto. Meza tumeamua hivyo, twende tu. Twende tu. Usaiba mjomba. Hakika hakuna binadamu aliyekamilika duniani, bali mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na ikiwa kama sisi binadamu tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba, itashindikana vipi sisi binadamu kumkosea binadamu wenziwe?
Haiwezekani, lazima tukoseane.
Lakini pia binadamu mwenye akili zake timamu zilizokamilika, mara baada ya kugundua makosa yake aliyoyafanya, huwa ni mwepesi sana kumrudia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha yule aliyemkosea.
Kwa sahihi.
Kabla ya yote, lazima niseme, kabla sijaongea lile ambalo limetuleta, lakini sisi kama sisi tumekukosea mambo makubwa sana. Tunaomba utamke kwa ulimi wako kwamba umetusamehe.
Wako zinarudi mikononi mwako, lakini pia hata biashara zake zote alizoziacha pia zinarudi mikononi mwako. Sasa sijui na lolote la kuongea,
Nashukuru mjomba, nimefurahi sana kweli. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Lakini kama mnavyoiona hali yangu, mi siwezi kuishi humu ndani peke yangu, wala siwezi kusimamia vitu peke yangu, ukizingatia sina mtu wa kumtegemea na mamangu alishafariki. Kwa hiyo nilikuwa naomba wifi ndo awe msimamizi wa hivi vitu vyote.
Kwa mambo ambayo mimi leo nimekufanyia, leo hii ungekuwa hata uitamani kuiona sura yangu. Wakati mwingine najiuliza, ni mimi nilikuwa nafanya yale mambo au hapana? Nasema huyu ni shetani alikuwa ananiongoza. Wifi, mimi nakuahidi kuwa pamoja na wewe. Mimi wifi nitabadilika. Ninamuomba Mungu aniongoze niwe mtu wa ibada, nimrudie yeye, niishi katika misingi yetu ya Uislamu, nguzo tano za Kiislamu nizifate mimi, na mwisho wa siku hii familia ikajengeke katika imani.
na mimi pia nawaahidi kwamba
Tutakuwa pamoja katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
na kufanya yale mema yote yanayompendeza Mwenyezi Mungu,
Amina.
kwa sababu nafikiria hakika kila kiumbe kitarudi kwa Mola wake aliyemuumba. Kul nafsi dhaikatul maut. Lakini binadamu lazima tujijengee uwezo wa kwenda kuishi akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa amepokea vizuri. Mimi nasema mradi tumesameheana. Na kushukuru sana mjomba wangu, na kushukuru mjomba wangu mwingine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.